Mbali na kwamba Lailatul Jumaa ina fadhila nyingi na ina thawabu nyingi kufanya ibada, lakini kuna ibada maalum ambayo tumewekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ijumaa. Iwe itaanza kuanzia usiku bado ni sunna, kusoma Suratul Kahfi vile vile kuanzia Lailatul Jumaa mpaka siku yake ya Ijumaa kwa nafasi yake mtu. Sasa hizi ni ibadat mansusa, zimetajwa haswa na zimeelezwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumswalia Mtume kwa wingi na kusoma Suratul Kahfi na kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala na kukithirisha istighfar na dhikrullah na tasbih na tahlil. Yani wewe unaruhusiwa kuleta al-istiktharu min al-adhkar, kufanya wingi dhikri, kwa sababu hili tangu mwanzo tumeamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wadhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Sisi tumeshatakiwa na Mola tangu mwanzo kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Kwa hiyo katika kumtaja Mola kwa wingi unaruhusika wewe wakati wowote, masaa yoyote, siku yoyote, nafasi yoyote, bora uwe katika hali ya kuruhusika kumtaja Mola na uko katika sehemu ambayo waruhusika kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ya nadhafa, sehemu ya usafi, sehemu ambayo si ya machafu, sehemu ambayo ina ihtiram na hishma ya kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala.